Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji, imegonga saa 2 saa za Afrika ya Mashariki. Popote ulipo, karibu sana ni kupashe taarifa zile ambazo tumekuandalia jioni hii ya leo. Yapo mengi, lakini mwanzo yaliyomo. Wabunge wamuidhinisha Douglas Kanja kama inspekta jenerali wa polisi.
This House approves the appointment of Mr.
Rais William Ruto atoa wito wa ushirikiano miongoni mwa taasisi za serikali.
Not interests of individuals, but
Mgomo wa wahadhiri ulioanza leo hii.
The Dons of Kibabii are saying no more suffering. The Dons of Kibabii are saying no more slavery.
Leo Undugu na Kilimo tunakufahamisha mbinu mwafaka za ukulima wa nyanya.
Na hii fertilizer isiwe CAN, maanake ukiweka CAN wakati wa kuharvest zitakuwa yani sio ngumu, na nyanya inahitajika kuenda siku kadhaa ikiwa kwa store kwa wale wanabiashara ambao wanauza.
Na mimi ni Zablon Macharia na una mwanya wa kulonga nami 0782 705 705. Ninaye Priscilla Mwangi tayari kwa taarifa za Undugu Matukio. Niruhusu nianze na haya. Wabunge wa Bunge la Kitaifa wamemuidhinisha aliyekuwa kaimu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja katika nafasi ya inspekta mkuu wa polisi. Kanja amesifiwa kama afisa wa polisi aliyekuwa mkakamavu tangu akiwa kamanda wa kitengo cha GSU hadi alipokuwa naibu inspekta wa polisi, wakisema alikuwa anashirikiana vyema na wabunge. Iwapo Kanja ataweza kuingia ofisini, atakodolewa macho na kibarua kigumu, hasa ushirikiano wa idara ya mahakama na ile ya polisi na maswala ya utekaji nyara wa Wakenya. Bunge la Kitaifa limemuidhinisha aliyekuwa naibu inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja kama inspekta mkuu wa polisi.
This House approves the appointment of Mr. Douglas Kanja Kirocho as the Inspector General of the National Police Service. As many of that opinion say aye. Aye. Will those of the contrary opinion say nay? No. The ayes have it.
Wabunge wamemsifia Kanja kama afisa wa polisi aliyekuwa kutoka ngazi ya chini hadi ya naibu inspekta, haya yote wakisema imemfanya kuwa na ukomavu wa kazi ya inspekta mkuu wa polisi. Kanja pia amesifiwa kwa ushirikiano wake na wabunge hasa alipokuwa kamanda wa GSU na pia naibu inspekta wa polisi.
Alipokuwa naibu inspekta jenerali, ilikuwa rahisi kumfikia Kanja, rahisi mno kuliko kufikia komanda wa polisi katika kaunti yako mwenyewe. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, tunasema bwana huyu anastahili na anaweza.
Hatua hii ya kumuidhinisha Kanja inajia wakati ambao kumekuwepo na tetesi za kisiasa kupenyezwa katika uteuzi wake, wengi wakiangazia sehemu ambayo anatoka pamoja na umri wake. Madai haya yote yakiibuliwa na maswali ya mbona bunge la kitaifa lilikawia kabla ya kujadili mswada wa kumuidhinisha mwezi mmoja baada ya seneti kumuidhinisha.
So Mr. Kanja is not presented to this house As a man from the Murima. He is represented to us as a professional with integrity who has experience and an officer who is able to serve as the IG of the National Police Service.
Iwapo Rais Ruto atamuidhinisha, basi ataapishwa kuwa inspekta mkuu wa polisi, ijapokuwa atakodolewa macho na kibarua kigumu cha kurejesha ushirikiano mwema kati ya idara ya mahakama na idara ya polisi baada ya kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli kukaidi agizo la mahakama mara 7. Kanja pia atakabiliwa na kibarua cha kuelezea Wakenya kuhusu maswala ya utekaji nyara ambao umekuwa ukiendelea, japo Rais Ruto alidai hamna Mkenya yeyote anayefahamu kutekwa nyara.
And this nominee is being nominated as the Inspector General at a very difficult time when the police service is under a microscope. It is a time that the acting Inspector General is demonstrating absolute impunity against the court. It is at a time the Inspector General, the acting Inspector General, is demonstrating impunity by withdrawing bodyguards of a judge because of orders that they perceive to be adverse. That is absolute impunity.
If he is going into that office to be used politically so that he can fight certain political groupings, like the way they fought Azimio when we were doing Maandamano, Mr. Speaker, then he is going for the wrong job.
Kando na hayo ni kwamba Rais William Ruto amezungumzia mvutano unaoendelea kuhusu ubabe baina ya mahakama na huduma ya maafisa wa polisi, akitoa wito wa ushirikiano katika kushughulikia masuala yanayoathiri taifa. Rais Ruto amewataka wahusika kusaka njia itakayokuza umoja miongoni mwa taasisi hizi mbili wakati wanapohudumia Wakenya. Usemi wa Rais Ruto unajia wakati ambao mzozo unazidi kutokota kati ya mahakama na idara ya polisi kuhusu hukumu ya kumwekea kaimu inspekta wa polisi Gilbert Masengeli miezi 6 gerezani.
I am acutely aware that the National Police Service is an independent institution, and so is the judiciary. But ultimately, we have one master, the people of Kenya. And we must make sure that we work together towards serving not interests of individuals, but the collective interest of the people of Kenya. That the independence that we respect and enjoy must also look at how together, interdependently, can work towards achieving the greater interest and the greater good of the people of Kenya. So I really want to ask for a much more harmonious engagement and relationship between our different arms of government and also our different independent institutions for us to achieve what is good for the people of Kenya without necessarily disagreements that can jeopardize the greater good of the people of Kenya. And I want to respectfully ask all the other arms of government, our parliament, our judiciary, independent institutions, to support these policy changes that we are making to our security sector.
Kando na hayo ni kwamba masomo yametatizika katika vyuo vikuu nchini kufuatia mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa vyuo hivi ulioanza rasmi leo hii. Uongozi wa vyama vya UASU na KUSU umeweka wazi kuwa mgomo huu utaendelea hadi pale rais au hadi pale serikali itakaposhughulikia matakwa yao. Katika kaunti ya Bungoma, wahadhiri wa chuo kikuu cha Kibabii wameandamana wakisema kuwa wameipa serikali muda mrefu kuangazia matakwa yao bila mafanikio.
The Dons of Kibabii are saying no more suffering. The Dons of Kibabii are saying no more slavery. The 2021-2025 CBA is something that we've been waiting for all these years. As Dons, we have been very patient. You can imagine waiting since 2021, 2022, 2023. This is 2024. The government is still telling us to be patient.
We are going to strike until we strike a deal. We've got 5 items on our request to the government. One is 2017-2021 CBA. You can imagine we are talking of 2017-2021 in the year 2024. That is very wrong. Somebody is not doing his work. And we are urging the government to put in place robust measures to actually see that they have actually addressed these issues. We have the 5 issues.
Recently, when the president gave an award to civil servants, 7%, we were told that we are not civil servants. And then 14% was given to state workers. We were told we are not cooperative workers. So where are we?
Kila wiki migomo. Baadhi ya wakazi wa wadi ya Dela kaunti ya Wajir wanaoishi kaunti ya Mombasa wameitaka idara ya polisi kuharakisha uchunguzi kuhusu kutekwa nyara kwa mwakilishi wa eneo hilo Yusuf Hussein Ahmed. Mwakilishi wadi huyo anadaiwa kutekwa nyara siku ya Ijumaa katika mtaa wa South B jijini Nairobi. Tayari familia yake imewasilisha kesi mahakamani wakimtaka Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli kuelezea aliko mwakilishi huyo.
Ni takriban siku 5 baada ya mwakilishi wadi wa Dela kaunti ya Wajir Yusuf Hussein Ahmed kutoweka katika mtaa wa South B jijini Nairobi. Juhudi za familia yake kumsaka zikiambulia patupu na hatimaye wameamua kumfungulia mashtaka Inspekta Jenerali wa polisi Gilbert Masengeli wakimtaka aeleze aliko mwakilishi huyo.
File a petition for the habeas corpus for the production, either life or dead, of the Honorable Member of Parliament.
Wakazi wa wadi ya Dela wanaoishi kaunti ya Mombasa sasa wakiitaka idara ya polisi kuharakisha uchunguzi wao ili kutoa mwanga katika utekaji nyara wa mwakilishi wadi huyo.
Watu ya DCI, polisi wafanye investigation, watafute huyo mtu, kama amefanya makosa aletwe kotini. Huwa kuna sheria, nchi yetu ya Kenya kuna sheria, na tunaomba ya kwamba ni masikitiko makubwa mtu ambao amechaguliwa kutoka Wajir Ward MCA ambao ametekwa nyara Nairobi town.
Machungu sana, hatuwezi kubali, hatuwezi kubali kabisa kijana yetu akosekane hivyo hivyo kimchezo, hatuwezi.
Kutoweka kwake kuna wanyima zaidi ya wakazi 10,000 wa wadi ya Dela wakilishi katika bunge la kaunti ya Wajir. Wakazi hao wakisema kuwa Rais William Ruto aliahidi kukomesha visa vya utekaji nyara nchini, ila hilo halijatimia hadi kufikia sasa.
Mheshimiwa William Samoei Ruto, yasemekana the ball yani inasimama kwake, mpira inakuja kwako tu, yasimama kwako, manake wewe ndio baba wa nchi, na wewe ahadi uliobeba ilikuwa ya kuwa hii mambo ya kutekwa nyara itaishia hapa hapo na mtaizika kwa kaburi la sahau, lakini hayo hatuoni kama zimeisha, bado yaendelea. Sasa sisi tunasema na tunatoa amri sisi kama wananchi, na wananchi ndio wakubwa wenu, manake sisi ndio tulioandika kazi. Tunasema huyo kiongozi aletwe haraka iwezekanavyo.
Haya yanajiri huku wabunge wa eneo la kaskazini pia wakitaka serikali kuwajibika na kuhakikisha kuwa mwakilishi huyo anafikishwa mahakamani na kufunguliwa mashtaka ikiwa alifanya kosa lolote.
An MCA, a leader who has been abducted for weeks, cannot be missing. If he's a criminal and there is sufficient evidence to pin him down, we request the government to bring him to the courts of law.
So that he can face justice. But he can't be missing, a leader. If he's missing tomorrow, I will be missing. I'm equally a leader. So we want the rule of law and the criminal justice system to be functional.
Kiongozi huyo wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Wajir anadaiwa kutekwa nyara na watu waliojihami Ijumaa usiku katika barabara ya Enterprise wakati akielekea nyumbani kwake Pangani kutoka mtaa wa South B. Immaculate Karimi, Undugu TV.
Imetimu dakika 15 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kuangazia jumbe mbili halafu niweze kupumzika kidogo. Tunatazama tukiwa upande wa Mawia Kithuka anasema Mwende Kithunu Mutia Munyanga. Wapo wengi hapa. Huyu ni Munyoki Kisovo kutoka upande wa Mwingi West. Asante. Verona tazama Undugu kutoka upande wa Kajiado. Asante kwa taarifa. Haya, hapo ndio nazama kidogo, nikirejea nitakuwa nakupasha mengine kutoka kaunti mbalimbali, na pia vile kuna wale ambao wanaendelea kutazama kutoka upande wa Ruai wakiongozwa na nitakuwa nakwambia jina lake, usicheze mbali.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Karibu tena kwenye awamu ya pili, na wale ambao wanaendelea kutazama asante sana, na una mwanya wa kuendelea kulonga nami 0782705705 wakiongozwa na Baba Mushiri na Mama Mushiri kutoka upande wa Ruai. Asanteni sana kwa kutazama, pamoja na Mama DV na Nyambura kutoka upande wa Isinya Kajiado. Asanteni. Sasa niruhusu niendelee kwingine. Serikali ya kitaifa imebaini kuwa ipo tayari kuzindua bima ya afya ya jamii ya SHIF kuanzia tarehe mosi mwezi Oktoba, hata baada ya kukabiliwa na baadhi ya changamoto katika sekta hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki, Wahamasishaji wa afya ya jamii pekee hawataweza kuwasajili Wakenya milioni 44 ambao bado hawajasajiliwa na bima hii, akisema ni vyema kubuniwa kwa njia mbadala ili kuwafikia lengo lao.
Let's think of an arrangement where it is possible to have drugs through a funded system to the counties. Do you have banks that are willing to do that? Who will give us a guarantee? Can the national government talk to friendly banks and tell them, as long as money is going to drugs, pay KEMSA for this county, and the exchequer is released, you will be the first charge.
Ministry of Health has already done an assessment of all the levels of facilities in this country. The 14,000 health facilities in this country, which includes the public health facilities, the private health facilities, the faith-based health facilities. So we know the gaps, or we knew the gaps even before now. And what we are doing is to ensure that these gaps are fixed in terms of human resources, in terms of infrastructure. The community health promoter, again, my second point is a very critical person in this process because they will assist through the registration, which is very critical, and especially at the bottom of the pyramid, at mashinani level, where there's the infrastructure probably even people may not be able to get to the nearest health facility in good time. Therefore, it is important to utilize the community health promoters at the bottom of the pyramid.
So far, we have done 1.2 million, and we're still pushing. Just want to inform you that Kenyans now are starting to register in high numbers. Our figures now go to daily average is about over 60,000 Kenyans are registering daily.
Sasa kuna taarifa nzito hapa, sikiza. Ni siku chache tu baada ya kutimia kwa miaka miwili ya uongozi wa Kenya Kwanza, na mengi yaliahidiwa na serikali ya William Ruto. Mojawapo ni ajenda kuu ilikuwa ni kupunguza gharama ya maisha. Hata hivyo, miaka miwili baadaye Wakenya wanahisi kuwa kushuka kwa gharama ya maisha huenda ikawa ni ndoto ambayo haitatimia. James Mwangi anaangazia gharama ya maisha katika makala yetu maalum ya miaka miwili ya uongozi wa Rais Ruto.
Mojawapo ya ajenda kuu ya Kenya Kwanza wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2022 ilikuwa kupunguza gharama ya maisha ili kuwapa Wakenya afueni maishani. Na katika hotuba yake ya kwanza alipochukua hatamu za uongozi, Rais William Ruto aliweka bayana kuwa kibarua chake cha kwanza kilikuwa kushusha gharama ya maisha nchini.
I promise to make every Kenyan proud and to ensure the economic well-being of all of us.
Lakini miaka miwili baadaye, Wakenya wanahisi afueni au la?
Maoni yangu, rais hajafanya kazi, hajafanya yani mradi.
Tulikuwa tunaambiwa Ruto ni muongo na ni mtu wa kutangatanga huku kote, hakuna kitu anafanya. Alituahidi vitu mingi, lakini hizo vitu hakuna kitu moja amefanya.
Bado Ruto ana kazi mingi sana ya kufanya, sababu kama sisi walemavu tumetengwa.
Tulikuwa anatuambia sukari tutakuwa tunanunua chini. Hakuna kitu inaendelea Kenya.
Kuzidi kupanda kwa gharama ya maisha ni kati ya masuala yaliyowafanya Wakenya kuandamana wakipinga utawala wa Rais Ruto. Katika mpango wake wa kufufua uchumi wa kitaifa, Rais Ruto alipania kuboresha sekta mbalimbali kama vile uzalishaji wa chakula, huduma za miundombinu, elimu na afya. Hata hivyo, changamoto kuu imekuwa mzigo wa deni la kitaifa.
Our goal is not just to provide relief and recovery to restore the situation, but to invest and unblock the huge economic potential.
Baada ya maandamano yaliyoandaliwa na kizazi cha Gen Z, Rais Ruto alionyesha dalili za kudhibiti madeni ya kitaifa, kuongeza mapato na kupunguza matumizi ya fedha serikalini, Hatua ambayo bado inapingwa na viongozi wa upinzani.
We are called upon to start renewing our commitment and offer dutiful service to Kenya. We are part of a progressive effort that must reclaim our country. We are just starting now.
Wachanganuzi wa masuala ya kiuchumi wanasema kuwa hali ingekuwa mbaya hata zaidi iwapo mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ungepita na kuanza kutumika. Baadhi ya masuala yanayoendelea kuibua tumbo joto katika serikali ya Kenya Kwanza ni utumizi mbaya wa fedha, rais akilaumiwa hasa kutokana na safari za mara kwa mara kwenda nje ya nchi, ikikumbukwa kuwa amesafiri mara 66 katika kipindi cha miaka miwili baada ya kuchukua usukani.
Nasikia kuna watu wengine wananipigia makelele, mbona umeenda safari hii, mbona umeenda safari hii. Hiyo ndio kazi yangu ya rais. Mimi ndio chief agent ya Kenya, mimi ndio ambassador ya Kenya ya kupanga vile Kenya itasonga mbele.
Migomo ya mara kwa mara nchini inayoendelea kuathiri sekta mbalimbali kama vile elimu na afya, Wakenya wakiendelea kuwa na matumaini kuwa yote walioahidiwa na wanayoendelea kuahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza yatatimia. James Mwangi, Undugu TV.
Miaka miwili baada ya uongozi wa Rais Ruto, ningekuwa na uwezo ningesema, lakini sisemi kitu. Wafanyabiashara wa mji wa Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, wanakadiria hasara kubwa baada ya moto kuteketeza majengo ya biashara eneo hilo. Moto huo ulizuka mwendo wa saa 7 usiku wa kuamkia leo na kuteketeza mali ya thamani ya mamilioni, huku walioathirika wakiwalaumu wazima moto kwa kukosa kufika katika eneo hilo wakati ufaao licha ya kufahamishwa kuhusu mkasa huu.
Moto uliweza kutokea kuanzia mwendo wa saa 7 na watu waliweza kujulisha wale wazima moto, wale wanaofanya kazi ya wazima moto, lakini imebainika ya kwamba wao tu ni kama wanakula mshahara, kwa sababu walipoenda kuitwa walisema gari imeharibika, mara maji. Kuna jamaa anaitwa Jogona alienda miguu hapo mbio, lakini walimwambia hawana maji, gari imeharibika. Hata ile gari iliweza kuja hapa ilikuta kila kitu ni kama kimeangamika.
Leo nilipiga simu usiku kitu saa 6 hapo, nikaambiwa kwa huku kunachomeka, kuja huku hakuna kitu niweza hata kuokoa hata kitu hata moja. Na kumechomeka kama 600,000.
Na nilipoweza kupigiwa nikaambiwa kuna moto, nilipigia watu wa zimamoto. Kwanza waliniambia gari haina mafuta, nikawaambia mafuta nitawatafutia. Wakasema gari hata haiko karibu, iko Mwea, hata imeharibika.
Hasara hapa ni ya kitu milioni 3 hapa, na kule kwingine kuko na milioni ka 20 million. Kila kitu imeungua hapa.
Ombi letu tunaloweza omba ni vile serikali itaweza kutusaidia, na ile ombi tungeweza kuomba ni vile tunaweza shikiliwa sisi kama watu wa jua kali, kwa sababu wale watu wanafanya kazi hapa ni watu wa jua kali. Sasa stima zetu mita zimechomeka.
Na funga kazi na haya ambapo baadhi ya wakulima wamejitosa katika kilimo cha nyanya kufuatia upungufu wa tunda hili sokoni. Katika makala ya kilimo na Undugu leo hii tunaangazia kilimo hicho na ambapo Dorcas Kelly anatuelezea mbinu mwafaka za kulima nyanya ili mkulima apate faida tele. Katika shamba lake Dorcas amekuza zaidi ya mmea 1000 ya nyanya akitarajiwa kupata takriban kilo 20 kutoka kwa kila mmea.
Kutokana na kuongezeka kwa hitaji la tunda la nyanya humu nchini, baadhi ya wakulima wamejitosa katika kilimo cha nyanya ili kutosheleza mahitaji ya soko. Dorcas Kelly kutoka eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, amekuwa mkulima wa tunda hili kwa muda, katika shamba lake akiwa na zaidi ya mimea 1000 ya nyanya. Dorcas anatuelezea hatua zifaazo katika upanzi wa miche ya nyanya.
Nilipoendelea na hii kilimo, nilikuwa naweka kwa nursery the seedlings, alafu ninaleta kwa shamba. Lakini saa hii nyanya Nimepanda direct hiyo seedlings, niliweka direct kwa hole.
Wakati upanzi wa nyanya, mkulima anafaa kuchanganya mchanga wake na mbolea ili mimea yake isikose rutuba muhimu inapokuwa.
Sasa ninachimba na nikimaliza ninaweka mashimo kiasi ya futi 60 centimeters square, kutoka kwa mstari mmoja kwenda mwingine ni 60, na kutoka kwa nyanya kwenda kwa nyanya nyingine ni 60. Kwa hivyo ninaweka bolea huko ndani.
Yapo baadhi ya magonjwa na wadudu wanaovamia mimea na matunda ya nyanya, mkulima akihimizwa kutumia dawa mwafaka kukabiliana nayo. Dorcas anatuelezea jinsi yeye hutunza mimea yake kutoka aipande hadi itoe matunda.
Kuna magonjwa ambayo inaingilia ndani kama damping off, hiyo ninanyunyizia dawa. Wakati mwingine unaona kama zinaendelea kuna kukauka, zinakauka zinaisha. Sasa hapo zikikauka zikiisha, ninatoa ingine pahali pengine, ninakuja ninapanda hapo na inaendelea na kunyunyizia dawa. Wakati wa kuirrigate, nyanya zinahitaji kila wiki maji. Kwa hivyo natumia mfereji, ninafanyia staking hii nyanya ili iwe firm, na ninafunga ili istick kwa nini, kwa mti tu. Kwa hivyo wakati wa kuchuna nitakuja ninaanza na ile ya chini nikipanda juu. Kama hii nyanya imefikia wakati wa kuongezea fertilizer, na hii fertilizer isiwe CAN. Maanake ukiweka CAN wakati wa kuharvest zitakuwa yani sio ngumu, na nyanya inahitajika kuenda siku kadhaa ikiwa kwa store kwa wale wanabiashara ambao wanauza.
Ikiwa mkulima atapanda aina ya nyanya inayofaa, mmea mmoja huweza ukazaa hata zaidi ya kilo 20. Dorcas Kelly anawahimiza wakulima wengine kujitosa katika kilimo hiki kwani ni biashara bora.
Tunaweka kwa crates wakati wa kuharvest. Hii inakaa kama wiki nini, miezi 3.5 hivi ukianza kuharvest. Kama sasa ni about to be harvested, maanake zingine zimeanza kukomaa. Ningewasihi wale wa agriculture, serikali iwe inaleta watu kwa shamba, kwa ground, ili wawe wanatembelea tu wakulima kila wakati, wale wako na nyanya.
Soko la nyanya limeimarika, mkulima akiweza kuuza kilo 1 kati ya shilingi 100 hadi kilo 150. Dorcas Kelly akihimiza wakulima kujitosa katika kilimo hiki kwani kina faida tele. Isaac Musyoka, makala ya Kilimo na Undugu, kaunti ya Makueni.
Taarifa nzuri hapo, asante Musyoka kwa taarifa ile. Sasa ni ruhusu niweze kufungia kazi katika hapo, kwa sababu yapo mengi yale ambayo tumeweza kuzungumza na yapo mengi yale ambayo umeweza kuzungumza nami hapa kutumia nambari yetu ya rafa. Zablon Macharia, nashukuru kituo hiki kwa taarifa tendete. Wycliffe Ongeri kutoka upande wa Athi River. Jambo ndugu, huyu majina yake ni Joseph Matunga, anatazama na wengi, anasema kwamba tena tunafurahia vile rais anaendelea na kusikiza mwananchi wa chini. Undugu TV keep up, asante. Adam Sonjala nimekuona kutoka upande huo wa Kamwangi, anasema Rais Ruto alisema hatamfanyia naibu wake vile alifanyiwa, lakini anafanya Raila Odinga, yeye ni tinga, akiingia serikalini agurumaye akiguruma serikali husumbuka. Usemi mzito lakini ni mzuri sana. Nafungia kazi hapo, tupatane tena siku ya Ijumaa katika makala ya Mawimbi ya Wiki. Mimi ni Zablon Macharia. Hadi wakati huo, endelea kutazama vipindi vijavyo vya Runinga Undugu na ukuwa na usiku mwanana. Kwaheri.